Unajua kwamba yule si mwanaume sahihi kwako? Alikuwa anakuaminisha tu.
Hivyo unajielewa? Yaani wewe muokota makopo, sijui ulipotokea, alafu unakuja kunishauri mimi kuhusu mapenzi. Maumivu nilionao unayajua? Hujui maana ya mapenzi, alafu unakuja kunisimamisha unaniambia kuhusu mapenzi. Na kuelewaje? Umeshindwa kuokota makopo, si ndio? Umeamua udili na maisha ya watu.
Dada.
Wewe naye vipi? Mbona mbio mbio uko ulipotoka umeaga?
We nawe wachagi tu umbea, na ndio maana kifua hakikuachii mpaka sauti na kukauka. Unavyomjua dadangu hapendi nizurure ovyo ovyo. Hapa penyewe nimemwaga naenda kwa rafiki yangu unavyoambiwa. Nilikuwa namwaga huku naondoka, hataki mchezo. Nginja nginja na dela langu sielewi.
Wewe tena kiguna njia. Na hapa kumpenda dada yako. Anajielewa. Hawezi kamwacha mdogo wake kazurura ovyo.
Ah, we nawe. Hebu kwanza sikia, vipi umepika? Maana njaa inaniuma. Wewe mwenyewe unaelewa maisha pale nyumbani. Sijala toka asubuhi.
Nilijua tu mpenda kula. Kupika sijapika ila kuna mkate.
Hapo umeongea. Vipi uko peke yako?
Hamna, nakaa na dada na shemeji. Ila dada ndo anakuja mara moja moja siku hizi, shemeji mwenyewe kuja saa 8, saa 7 anakuja muda umeenda.
Mwenzangu, si nikaenda kuchukua mkate huko nimekaa ng'ang'anduka hapa sebuleni mwenyewe kaja. Ukajikuta unakosa kazi kwa ajili yangu. Mimi sitaki ya kutokeayo.
Hamna bana, na wewe usijali.
Hivi ni nani aliyekuunganishia hii kazi? Natamani nipate kazi kama yako. Yaani we acha tu.
Nilijua tu wewe tena usiulize. Yaani ndio maana kila siku nakwambia uje hapa ili siku dada atakapokukuta hawezi kukuunganishia kazi hata kwa rafiki yake.
Hapo umeongea kitu chenye point. Na ndio maana mimi nakupenda. Ngoja kwanza nikachukue mkate maana tumbo liko nataka kula.
Sijapika mimi, sijapika. Usije ukaumaliza.
We naye.
Nyuma ya tabasamu kuna siri nzito. Mapenzi ya jana sasa yamegeuka mito. Macho yako ya furaha sasa yamefifia. Nani alikuja na kuchukua?
Unaweza ukaniambia unafanya nini hapa?
Hapana dada.
Natoka asubuhi ulikuwepo wapi wewe?
Nilienda tu hapo mara moja.
Ulienda mara moja? Ulimwaga nani?
Sijaaga.
Na kuuliza unajiamulia siku hizi eh?
Hapana.
Unajua nimepata tabu gani kukutafuta wewe? Alafu mimi nataka niende dukani. Nanyanyua miguu yangu natoka nyumbani, naenda dukani ikiwa wewe upo. Hivi si ningekutuma wewe? Unahisi samani inaweza ikasaidia? Sikiliza nikwambie wewe mpuuzi. Nataka nikirudi nyumbani nikute taarifa kamili kuwa toka asubuhi ulikuwepo wapi. Mpuuzi mmoja wewe. Kazi kusimama simama tu ovyo ovyo na watu wa ovyo ovyo, mataila sijui wewe, sijui machizi, sijui manini na sijui unawakota wapi wewe. Hivi umeanza lini hizo tabia wewe?
Nyuma ya tabasamu kuna siri nzito. Mapenzi ya jana sasa yamegeuka mito. Macho yako ya furaha sasa yamefifia. Nani alikuja na kuchukua nafasi?
Ah, baby. Ah.
Karibu mume wangu.
Asante. Nawe pia pole na kazi. Na njaa wewe acha tu.
Jamani pole mume wangu. Vipi sasa nikuandalie chakula au unaoga kwanza?
Yaani kwa jinsi ilivyo hapo. Ni bora nikaza nikaoge alafu ndo nitakula.
Basi sawa. Unaweza ukanivumilia nimalize malize hapa kusuza suza hivi vyombo au njaa imekubana sana mume wangu?
Sawa, shida.
Vyombo vyenyewe viwili tu hapa namalizia. Alafu nimekumbuka.
Oh.
Hapo wakati natoa nguo mida ya asubuhi asubuhi hivi akaja mdada mmoja hivi. Huyo mdada alikuja mnene mnene hivi, mrefu mrefu kidogo. Kaja hapa, hodi karibu. Fika karibu akaniambia Nifa nimemkuta. Nikamwambia Nifa ndo mimi. Akasema oo. Mimi nikamuuliza ni nani mwenzangu kwa sababu sura ilikuwa ni ngeni. Akanijibu una shauku ya kunijua sana wewe mpumbavu. Mimi ndo mke wake Karimu. Nimekuja kukwambia achana na Karimu. Sasa mimi alivyokuja na ile gia yake alivyokuwa anaongea vile, mimi nikapaniki kwa sababu katoa nyodo. Kupaniki nikamjibu. Nilivyomjibu kaniwasha kibao. Nikasema jamani nimechoka kuonewa. Na mimi nikarudisha kibao. Nilivyorudisha kibao nikampa makalama yake pale, nikamwambia kuanzia sasa hivi sitaki kukuona hapa na aliyekutuma hivi. Yule dada akaondoka kwa hasira hapa, huyu anaondoka.
Yaani usitaki kuniambia kwamba mambo anafanya yote ni mama huyo.
Lakini Unajua mama amekuchagulia mke mzuri.
Ushaanza mambo yako. Yaani ushaanza kunikera sasa.
Yaani mimi mke wake karibu dada libonge hilo lina minyama yake.
Hebu inuka hapo kaandae maji nioge niweze kula maana njaa inaniuma. Inuka nenda zako.
Basi sawa. Ngoja nikakuandalie maji ndio kaoge mume wangu, sawa?
Faster basi.
Usijali.
Wewe kichaa vipi? Sinaongea na wewe. Ina maana njia yote hujaiona mpaka unakuja kunipamia hapa? Eh? Siku nyingine jichunge. Ukikutana na hii sura nitakuja nikukande makofi. Unanielewa? Wewe. Ah, naomba vitu vyangu vyote.
Vitu gani?
Wewe. Nitakukumuta makofi.
Vitu gani unavyovizungumzia?
Wewe, nyinyi ndio mnajifanya vichaa hapa mjini. Afu kumbe mnaibia watu sio? Ah, nipe pesa.
Sikuelewi unazungumzia nini?
Wewe, chapu namba.
Vitu gani hivyo?
Nitakukumuta makofi.
Mama. Mama. Mama, kumbe nakuta muda wote upo huku nje umekaa.
Niko mbali kweli mwanangu.
Nyuma ya tabasamu kuna siri nzito. Mapenzi ya jana sasa yamegeuka mito.
Da, yani sijui mwanangu Karimu anafeli wapi.
Usijali mama, Karimu ni wangu na atabaki kuwa wangu.
Kweli?
Eh.
Ya mimi sasa hivi nishaanza kukata tamaa kabisa.
Mama, hivi unajua jana nilienda mpaka anapoishi Nifa?
Umemkuta mwanangu Karimu?
Sikumkuta, ila nimemkuta Nifa. Kwa pigo nililompa, yani Karimu akienda lazima atamtimua mama.
Safi sana, umefanya kazi nzuri sana binti yangu. Yaani mimi kule nishaanza kupeleka pelelezi, wampeleleze yule binti.
Mama, na kama yupo kwake utafanyeje? Maana nilivyoenda pale jana, kwa jinsi alivyonijibu yule dada, yaani anaonekana amezoea sana vitisho mama. Yaani amenijibu sana vibaya.
Yaani yule binti si kama akakosa kwa mchawi yule, ameshamloga tayari mwanangu.
Shoga yangu, ile tabia yako ya kuona watu barabarani na kuanza kuwazima, hujaachaga toka.
Yaani ndo ninaendeleza.
Yaani wewe ukomo, utakuja kumumusa mibao siku moja wewe.
Chaji kwanza naanzaje?
Unajua wewe hata ubadiliki, yaani kweli asili haijifichi nimejua.
Mbona mnadhani ni nyekundu?
Unajua unanifurahishaga wewe. Yaani kila nikikuona lazima niwe na furaha.
Si bora uenjoy.
Niende kwa waganga waka.
Naona leo umepatikana leo.
Sio mbaya dadangu.
Na uvivu wako huu.
Tena tena sio kunisema mimi. Wewe mwenzangu vipi? Mbona kuwema hivi?
Yaani Devo nimechoka. Na unajua nimetengeneza mandazi mtaa mzima, miguu yote hapa inauma, haina kazi.
Hapo kweli lazima uchoke dada yangu. Maana piga mahesabu uzunguke mtaa mzima uuze mandazi mpaka aje kuisha. Una haki ya kuchoka. Sema kikubwa tuvumilie, usanii tukikaa tutakula nini dada yangu? Maisha yenyewe tulionayo.
Ila Devo, leo nisaidie kukanda ngano. Maana wewe uchelewi kidogo tu. Dada naenda kumuona rafiki yangu, dada naenda kwa rafiki yangu, leo nisaidie kukanda mandazi nachoka.
Dada, mimi nakujua tu muda wote natakaga wewe unaniona na ndio maana umeniambia nifanye hiyo kazi. Sema hamna shida, mimi nitakanda ili wewe roho yako iliziki.
Kwa unafikiri kukanda ngano tu? Yaani nataka mpaka kesho maandazi utembeze. Na mimi siku moja moja nipumzike. Nionee huruma basi.
Dada. Yaani mimi najua, nilijua tu lazima uniambie hivyo. Wewe ndio wateja wamekuzoea. Sasa mimi ndo kwanza naenda kuanza, wananijua wapi? Shangaa narudi na deli zima humu ndani. We haya wewe.
Watakuzoea. Kwani mimi wameanzaje vipi kunizoea? Watakuzoea tu. Yaani akiamua tena kesho inabidi uuze.
Sema sawa. Watu wenyewe tuko wawili.
Sina jinsi. Nitakusaidia. Utaenda kuuza hayo maandazi wewe ujisikie raha. Ehe, alafu dada. Hivi dada unamkumbuka yule rafiki yangu Mary?
Mary? Mary yupi?
Dada, kwani ndio umemsahau kabisa? Yule dada alikuwa anakuja kipindi kile marehemu kaka anaumwa akawa anamsaidia kukoroga hadi uji.
Ah, yule Mary. Yaani kichwa changu kina mambo mengi. Nilikuwa tayari nishamsahau. Ehe, kafanyaje?
Yaani dada, hapa ninavyokuambia, Mary kapata kazi. Bosi wake ni mstaarabu, anampenda. Dada, ukimwona Mary utamjua. Mary sio Mary yule wa siku zote. Mary kapendeza kama sio msichana wa kazi. Hivyo jua hadi nimemwonea donge. Nilitamani kama ndo awe mimi.
Maana yako ni nini sasa? Usitaki kuniambia kwamba na wewe unataka kwenda kufanya kazi za ndani.
Umo umo kama ulikuwepo dadangu. Ikipatikana mimi naenda, au unasemaje dadangu?
Mimi sina cha kusema mdogo wangu. Wewe sema na moyo wako.
Yaani dada, natamani nipate bosi mzuri kama wa Mary, mwenye upendo, anayejali, anayekuwa ananipa uhuru. Alafu kingine, akati Mary ananisindikiza jana, akananiambia bosi wake anamwamini mpaka akachukua dokumenti zake kampa amhifadhie. Wewe huoni raha dadangu?
Devota mdogo wangu, katika hii dunia usije ukatamani maisha ya mtu. Unajua unaweza ukamwona mtu kwamba anaishi maisha mazuri ukayatamani, alafu kumbe nyuma ya panzia hujui jinsi gani anavyoishi. Unanielewa mdogo wangu? Yaani usije ukasubutu na kusisitiza na ulishike hilo. Sawa?
Ele, ele, tu.
Karibu. Nakuja, nisubirie karibu. Hii, marahaba Mary.
Shikamoo dada. Be.
Jamani karibu. Za masiku mdogo wangu.
Nzuri.
Jamani umeadimika.
Nipo bwana.
Ngoja basi nikuchukulie ndoo. Si unajua viti hatuna ndani.
Sawa.
Haya.
Ele, ele, tu.
Kaa hapo mdogo wangu.
Asante.
Siku zinaenda jamani, Mary umependeza hivyo umekuwa mzuri.
Kawaida.
Kumbe Devota alikuwa anasema kweli bwana. Hivi unajua umependeza Mary.
Jamani dada, asante.
Kweli maisha kimaskini shida tu kwa kweli.
Hivi dada Devota nimemkuta?
Ah, Devota nimemwagiza dukani mara moja, muda si mrefu anarudi.
Ah, ngoja nimsubiri.
Yani. Haya, na kivuruge wako ndo huyo anarudi.
Devota mambo.
Poa Mary, karibu kwetu.
Asante. Nakuona.
Na wewe naye kuacha kuunga hapa. Si ungeupitiliza moja kwa moja ukaenda ndani.
Yaani dada, unionee hata huruma. Nimetoka huko dukani kutembea juani. Nimefika hapo kwanza nimekuta shoga yangu afu nimwache nje niingie ndani wewe kuweza.
Yaani wewe bwana akili zako wewe. Yeah. Haya, nitauingiza mimi.
Bora hata ulikuwa dukani, maana mimi nilijua ushaenda zako kupwanga, maana hiyo miguu yako tena tuliagi chini.
Shoga yangu, unadhani napoyanga kwa kupenda? Mimi mwenzako ninatembea, nataka nipate kazi kama yako. Ujue mimi nakuonea donge sana.
Yaani siku zote nilishamwambiaga huyu rafiki yako. Namwambia Devota acha tamaa. Unaona? Ana tamaa, yani muda wote mwenzio akikaa ana kazi ya kukusimulia wewe. Mary kapata bosi mzuri, Mary sijui kampa sijui nini, mara Mary sijui kimeenda. Yaani kila mara aishi kukuongelea huyu mtoto.
Mary, hebu mwambie dada kuhusu bosi wako. Kila siku namwambia haniamini. Yaani bosi wake anamwamini mpaka kamkabidhi dokumenti zake. Mwaminishe leo dada akuamini. Hataki kuniamini mimi hata mara moja. Haya, mwambie sasa amini.
Eti Mary,
Kweli dada, lakini sasa kaniambia nisimwambie mtu yoyote. Hata shemeji yangu tu kakataa. Kwa hiyo ninachokiomba hapa, tunayoongea hapa ishi hapa hapa, yasitoke nje, nisije nikakosa kazi yangu.
yule ni bosi wako na pale ni nyumbani kwake. Yeye na wewe, yeye ni mkubwa. Kwa nini achukue dokumenti ya kukabidhi wewe?
Hapo sasa dada, ndio maana mimi nina mashaka na yule bosi. Siku hizi hata simuelewi mambo yake anayoyafanya, anafanya kimya kimya, alafu inaonekana kuna vitu anavifanya ni vibaya, ndio maana anaficha ficha vitu.
Kamwadi kunikabidhi document hizo, nahisi kuna kitu hapo sikielewi.
Sasa hapo mdogo wangu inabidi uwe makini sana. Kwa sababu hawa matajiri wanakuaga wakali sana hasa pale katika upande wa mali. Unanielewa mdogo wangu?
Nimekuelewa dada.
Haya.
Ngoja basi mimi niende.
Devota, msindikize basi mwenzio. Mimi nimefurahi mdogo wangu kwa kuja kututembelea. Hakika kumbe wewe unatukumbuka.
Naye hataki kukaa kusubiri hata chakula. Hataki kula kwetu.
Mimi nawahi Devota mwenyewe anajua mazingira ya nyumbani afa ananiambia nikae.
Kwanza ataviweza chakula cha hapa? Chakula chetu tushazoea kila siku dagaa, tembele, ugali, sijui nini haueleweki.
Yeye mwenyewe katokea huko huko dada.
Wewe naye.
Nini nini kwani uongo?
Mwenzio nyota ishawaka. Ah, basi mdogo wangu kwa heri eh.
Angel.
Abe mama, shikamoo mama.
Marhaba. Hivi kuna siku shai kuingia chumbani mimi nikiwa sipo?